Swala la kukata viungo unategemea kuwa tajiri ishapitwa na wakati, alafu ni ushamba. Na unapokata mtu kiungo manake anakufa. Matokeo yake tukipeleka mahakamani utanyongwa. Na sisi tuko vizuri, kuna timu zetu za kupambana na mauaji ya aina yoyote. Usidanganywe na waganga wa kienyeji. Kama wangekuwa wanaweza kutengeneza dawa za utajiri, mbona wao hawajatajirika? Ni lazima vitu ufikirie zaidi, usiwe mshamba. Niwaambie Watanzania wenzangu, huwezi kutajirika kwa kuchukua kiungo cha mtu. Huwezi kupata samaki wengi ziwani au baharini kwa kuchukua kiungo cha mtu. Unafanya makosa, unaua, na matokeo yake, adhabu yake ni kifo. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu wasijihusishe na mambo ya kishirikina. Wewe ujiulize, unakwenda mtu anakupigia ramli, anafanya nini? Nyumba anayokaa huwezi hata kuiona hiyo nyumba. Familia yake hajasomesha watoto, hajafanya nini? Unamwamini vipi? Haya mambo yalishapitwa na wakati. Viongozi wa dini watusaidie. Maana swala hili sio swala la polisi peke yake au vyombo vingi vya ulinzi na usalama. Viongozi wa dini watusaidie, wanasiasa mtusaidie, NGOs watusaidie kupigia kelele hili. Nasema huwa wakati wote ni ushamba kutoelewa. Na jambo la msingi huwa ni elimu. Tukupa elimu, kama una hekima ya kutosha, utaachana hiyo biashara. Utaachana na biashara. Na mimi nikikukuta umekata kiungo cha mtu, nitakushughulikia kwa kadri sheria inavyosema. Maana wewe ni mnyama na lazima na wewe tukushughulikie kwa mujibu wa sheria. Sawa?